Eneo la Kaskazini mwa bonde la Ufa limechagua timu ambayo italiwakilisha katika mashindano ya kuteua timu ambayo itashiriki mashindano ya dunia ya wasiozidi umri wa miaka 20 kati ya Agosti tarehe 17 na 22 uwanjani Kasarani. Miongoni mwa waliong'aa leo ni bingwa wa chipukizi wa bara Afrika katika mbio za mita 3000 Zena Jemutai. Mwanaspoti wetu Steve Keter ameiandaa taarifa hii kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Zena Jemutai alitumia muda wa dakika 4 sekunde 25.3 kushinda mbio za mita 1500 kabla ya kuwabwaga wenzake katika mbio za mita 3000 na kuibuka kidedea akitumia muda wa dakika 9 na sekunde 28.8.
Yeah, nilikuwa najaribu ku make my time to World Under 20 is not easy. Yeah.
Noah Kibet kutoka kaunti ya Trans Nzoia aliandikisha muda bora wa dakika 1 na sekunde 45.1 kushinda mbio za mita 800 upande wa wanaume, huku Judy Cherono akishinda upande wa kinadada.
Imekuwa speed ya juu kabisa. Sikujua kama nitafika, lakini nimeng'ang'ana yangu yote. Na nilikuwa nataka nitest nione mwili wangu iko wapi wakati nitaenda hiyo trial ya Olympic.
Katika mbio za kuruka viunzi na maji, Faith Cherotich alihitaji muda wa dakika 9 na sekunde 41.2 kushinda mbio hizi upande wa wasichana, huku Domo Ngole akiibuka kidedea katika kitengo cha wavulana.
Najua wenzangu wamejitayarisha kutosha, so naenda kung'ang'ana kabisa. Pata nitaenda ng'ang'ana kabisa niweze kuleta gold.
Shirikisho la riadha humu nchini limeandaa mashindano sawia na haya katika maeneo ya Magharibi, Nyanza Kaskazini, maeneo ya Kati na Mashariki.
Now complete the whole country and all regions that they will have been given a chance to select their team.
Mchujo wa kitaifa utafanyika mwanzoni mwa mwezi Julai katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi. Steve Keter, NTV Michezo.